Ya elimu kuharakisha kutolewa kwa fedha za hazina ya ustawishaji na ukuzaji wa maeneo bunge kwa ajili ya upangaji na ufanisi wa elimu katika taasisi za mafunzo. Wabunge hao wakizungumza katika uzinduzi wa fedha za ufadhili wa elimu wamesisitiza umuhimu wa kuhakikisha fedha hizo zinatolewa kwa mapema ili kurahisisha mchakato mzima wa elimu. John Matava na taarifa hiyo kwa kina.
Mbunge wetu kwa kazi nzuri unayofanya.
Wabunge Nabii Nabwera wa Lugari na Christopher Seka wa Khwisero wametoa wito kwa serikali kuu kutolewa kwa wakati kwa fedha za maendeleo ya maeneo bunge ili kuwezesha utekelezaji wa wakati wa miradi na hasa ufadhili wa masomo.
As the Kenya government collect taxes from these people, please release money to the education sector. We are not begging, we are not requesting, we are demanding our right.
Wabunge hao wameonyesha wasiwasi kuhusu madhara ya kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha ambao umezuia utekelezaji wa miradi muhimu ya CDF ikiwa ni pamoja na masomo kwa wanafunzi wenye changamoto za kifedha.
Tunaomba tu Ministry ya Education itoe pesa kwa wakati kwa mashule, kwa sababu shule mingi zinasumbuka kwa kuchelewesha kwa capitation ya shule. Shule, serikali ikitaka walimu wafanye kazi vizuri, watoto wakae vizuri shuleni, lazima watoe pesa mapema. Hata yetu ya CDF tumepiga kelele, ndio juzi wametoa kidogo, hata hawajatoa 25%. Tunaomba serikali itoe pesa ya CDF yote.
Wawili hao pia wamelaani mashambulio ya hivi karibuni dhidi ya walimu, wakiwasihi wazazi kujiepusha kuchukua sheria mikononi mwao. Badala yake walisisitiza umuhimu wa kufuata njia sahihi za kutatua masuala muhimu ndani ya taasisi za mafunzo.
Kama kuna malalamiko kuja kwa ofisi uniambie. Kama huwezi pata mimi, DCC ako hapa, mwambie. Kama kuna shida na shule, enda kwa education office waangalie. Lakini mambo ya kuvamia shule, hiyo ni ujinga ya hali ya juu.
Vile vile wameiomba TSC kusuluhisha migogoro ya shule ya sekondari ya Isongo, kurejea shuleni na kuwapa walimu mazingira yenye amani ili kutoa mafunzo kwa wanafunzi.
TSC warudishe walimu Isongo. You cannot correct a mistake by doing another mistake. We cannot correct a wrong by withdrawing teachers.
John Matava, Look Up TV.
Songe mbele mpenzi mtazamaji.